Hujambo na karibu sana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nyuzi joto ni 28, upepo ukivuma kilomita 28 kwa saa, wakati uwezekano wa kunyesha mvua ni asilimia 42. Huu ni mchezo mkali kabisa ambao tunaenda kushuhudia leo, ambapo Simba Sports Club mabingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara TPL wakicheza na mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Azam Football Club, ukiwa ni mchezo wa ngao ya jamii ambayo inaashiria kufunguliwa kwa msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara 2019-20. Huu ni wakati ambao mashabiki wamefika hapa kushuhudia timu gani itaweza kupata ushindi leo. Mbwembwe huwaziishi. Jafari Idi Maganga mbunifu huyo, ofisa habari wa Azam FC akiwa na meneja uzalishaji wa Azam TV Happiness Sidoeka. Walimbwende wakiwa wamejipanga vizuri, wamependeza, mtoko wa sawasawa kuja katika uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam. Yakub Mohamed, Bruce Kangwa Amaros ambaye ni miongoni mwa wachezaji waandamizi unaweza kusema hivyo ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Nikukumbusha tu kwamba ni mara ya pili sasa kwa Simba Sports Club na Azam FC kukutana, Simba akiwa ni mabingwa wa ligi kuu msimu uliopita wa 2018-19 wakimaliza nafasi ya kwanza wakiwa na alama 93. Azam wao ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, hivyo wanakutana bingwa wa TPL na bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo ni Azam Football Club. Lakini michezo miwili iliyopita ligi kuu ya soka Tanzania bara, Simba walishinda mechi ya kwanza magoli 3-1. Mechi ya pili Mei 13, 2019 wakatoka suluhu ya bila kufungana, ama suluhu ile unaweza kusema 0-0. Na katika magoli ya Simba kwenye mechi ya kwanza ambayo ilichezwa Februari 22, 2019, Meddie Kagere alifunga magoli mawili na leo ameanza kama kawaida pamoja na John Raphael Bocco. Mchezo huu una waamuzi sita ambao watasimama, kwa maana mwamuzi wa kati Heri Sasi wa hapa Dar es Salaam, line 1 akiwa ni Frank Komba wa hapa Dar es Salaam pia, wakati namba 2 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, mezani pale Ferdinand Chacha kutoka Mwanza, wakati goli lile la mashariki mwa uwanja atakuwa Johnisia Rukia, na goli la kusini mwa uwanja wa Taifa atakuwepo na Martin Sanya kutoka Dar es Salaam, kutoka Morogoro, wakati Johnisia Rukia anatoka Kagera. Huu ni mchezo mkali kweli kweli wa ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kikosi cha Simba leo MK14 Terminator, nguvu ya mamba Kumai akisimama na John Raphael Bocco Papa, wakati Jonas Gerard Mkude akisimama katikati kama kawaida pamoja na Ashraf Eldin Ali Abdurrahman Shiboub. Deo Kanda na ameanza na Hassan Dilunga. Walinzi wawili wakati kwa kikosi cha Simba ni wale wale Pascal Seji Wawa Sultan akiwa na Erasto Nyoni. Kikosi cha Azam FC kikifundishwa na kocha Etienne Ndayiragije ambaye pia ni kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Shaban Idi Chilunda na Dali Ela Richard Jodi wanasimama katika striking force. Katikati Frank Domayo, Emmanuel Mvuyekula akicheza pembeni, upande wa kushoto Salum Abubakar Salum na Joseph Maundi. Na wakianza waamuzi kama nilivyokutajia, Risasiwa hapa Dar es Salaam akiwa katikati, line 1 Frank Komba, line 2 Mohamed Mkono, wakati mezani pale ama mwamuzi wa akiba ni Ferdinand Chacha kutoka Mwanza, wakati golini kule mashariki mwa uwanja Patrick Aussems Uchebe, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club, na Young Africans watani wake wa jadi Etienne Ndayiragije. Huyu ni bingwa mbinu, kocha mahiri kwelikweli anayefundisha kabumbu hapa Tanzania. Risasi mwamuzi wa kati huyo akiwa anasubiriwa aanzishe mpambano huu. Kandanda imeshaanza, ewe shabiki wa kandanda la Tanzania, ewe shabiki wa kandanda la Tanzania.
Tanzania, ewe shabiki wa kandanda la Tanzania popote pale ulipo, na kuita mara tatu ikiwa ni heshima ya kukaribisha msimu mpya wa kandanda Tanzania bara 2019 2020. Umesubiri sana, sasa tuko live kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Mpenja, sauti ya Radi. Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, mechi hii ya ngao ya jamii. Nani anaitwa? Tusubiri dakika 90 za mchezo huu. Shomari Kapombe wanaunasa sasa Simba Sports Club. Hassan Dilunga HD MK14 anaweka kule John Bocco, cheza goalkeeper Razak Abalola anaituliza timu yake kwamba tulieni. Mechi ya mwisho ikichezwa uwanjani hapa dimba la Taifa ya ligi kuu, lakini msimu uliopita Bocco alifunga goli katika magoli yale matatu. Na wamepambana. Sharaf Eldin Shiboub anamwekea MK14. Sharaf Eldin, shuti lile la kiungo ule wa Simba Msudan Sharaf Eldin Ali Abdurrahman Shiboub, lakini anacheza Razak Abalola, goalkeeper nambari 1 wa Azam FC, alimpunguza akamwekea MK14 na akamegea pande kwa mguu wa kushoto akatandika mkwaju ambao Razak ameukataa. Yuko ndani kule Rastonyana anaurejesha tena Yakub anakataa. Sharaf wanaunasa vizuri Oscar Masai. Jordi amewekea vizuri sana, mwamuzi anasema yuko onside. Shabani Idi Chilunda. Chilunda alipiga banana chop ile, lakini vipimo vimekwama kwa Shaban Idi Chilunda. Dakika ya 7 mchezo amepata nafasi murwa kweli kweli, alikuwa vizuri sana na Richard Jodi akadrive na kumtazama goalkeeper ambaye alikuwa amelifinya goli. Chilunda kaichopa kaichipu ile juu, wapi Emmanuel Uvia kule, Salma Abubakar Salum Sure Boy, Richard Jordan anamwekea Shabani Idi Chilunda, ameidondosha Hispania ndani ya Dar es Salaam. Shabani Idi Chilunda wakati wote yeye ni moto tu, huwazimwi sana moto wa petrol ambao hauzimiki kwa maji. Shabani Idi Chilunda anawanyanyua mashabiki wa Azam Football Club na wanasema tuongeze volume au bado. MK14 macho anamtoka, elewi nini ambacho kinatokea katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Shabani Idi Chilunda, moja kati ya maswaika vijana wenye utaalamu wa kuona lango, wenye utaalamu wa kuangalia goalkeeper yuko wapi ili wamchambue kama karanga. Anafanya vizuri kweli kweli. George Richard akamegea pande tamu kweli kweli kutoka katika left footing, mguu wa kushoto uliojaa wenye nguvu kweli kweli. Shabani Idi Chilunda alitandika mkwaju ambao goalkeeper Beno David Kakolanya ameona cheche za moto zikiwaka tu. 1-0 dakika 13. Anajaribu kumzunguka vizuri, amefanikiwa. Zima anaiweka ndani huku katika nafasi ile Deo Kanda sasa kwenye control nzuri, anatoka nje ya penalty area, anaweka kule kule ulikotoka. Hassan Dilunga HD anaibembeleza bado. Dilunga Tezo Razak. Yes! Nyota kutoka Sudan, Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub anakwambia ongezeni volume, ongezeni sauti wana Simba. Kwa mara ya kwanza toka sajiliwa na Simba kutoka Al Hilal ya Sudan, anakata wayo wa Azam Football Club. Huu ni wayo wa kibabe kwelikweli kutoka kwa Shiboub. Wana Simba wanapata raha, wana Simba wanapata burudani duniani. 1-1 on scoreboard. Mara hii ni box to box midfield. Aldin Ali Abdurrahman Shiboub.
Ukimtazama ufundi umekaa. Tazama hii, Hassan Dilunga alitandika mkwaju wa moto kweli kweli. Razak Abalora kaupangua, Shiboub akakandamiza kichwa kimoja chenye uzito wa tani moja. 1-1 scoreboard. Haoni watu, mko wapi? Azam moja. John Bocco anaangalia pita wapi? Mwamuzi anasema free kick ielekezwe Azam Football Club. Domayo anashangaa kadi ya njano kwa captain ama nahodha wa kikosi cha Azam FC Frank Raymond Domayo kwa kucheza foul dhidi ya captain wa Azam wa Simba John Raphael Bocco, lakini captain wa zamani wa kikosi hiki cha Azam. Dakika 20, 1-1. Tazama foul hii, itazame free kick, wachezaji wa akiba wa Azam wanaangalia. Sharaf Aldin wanaanza upya mpango Simba. Zimbwe Jonas Gerard Mkude, Serge Pascal wa Sultan. 1-1 mpaka sasa. Joseph Maundi, Oscar Masai, Jacob Muhammad, Nicola Wadada anapita Dilunga, anapambana bado. Mwamuzi asema free kick, eneo zuri sana kwa Simba, baya kwa Azam FC katika ulinzi. Aliambaa kwelikweli Hassan Dilunga HD kutokea katika touchline, yeye na Nicola Wadada alikuwa ameshaachwa na amemchezea foul, mwamuzi ameiona na anasema pigwa free kick kuelekezwa kwake kwa maana ya Azam Football Club. Acha tuione hii, wataweza kuitumia Simba au namna gani? Zimbwe anaweka ndani, anasema mnasikia kama mimi, mnasikia kama mimi. Allah, mashabiki wa Simba wameongeza volume. Ni yule yule wa dakika 16, Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub. Mara hii imekuwa ni zamu yake kuwanyanyua mashabiki wa Simba. CMK14 wala John Raphael Bocco, na anasema nami mgeni na kitu cha kufanya. Alipiga kichwa kizuri sana Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub. Wako wapi waliomfananisha na msanii fulani hivi? Mlikuwa sahihi kweli. Moja kati ya viungo mahiri kweli kweli, akiwa amefuga ndevu nzito kweli kweli zinapepea namna hii. Anapambana na anafanikiwa, anapambana, amwekea vizuri katika nafasi ile Shaban Idi Chilunda anapiga chenga golikipa, ameshakubali ile ya pili, amemkamua Shaban Idi Chilunda, anamwekea Jordi, wapoteza nafasi ya Azam Football Club. Nasibu ameshaanza haraka shambulizi la kujibu, Jordi yuko chini, Deo Kanda baiskeli zile. MK14 anamwekea Hassan Dilunga na Oscar Masai. Nice driving. Dilunga anaangalia changanye mwenyewe pale, wakati anamwambia vipi brother, weka hapa ngoma hii ni njoo nije. Sure boy kiungo sure anamwekea Chilunda. Ni mjanja mjanja sana wa kuchomoka Shaban Idi Chilunda. Aldin anapambana kwelikweli. Jordi anamwekea Shaban Idi Chilunda, striker makini kwelikweli, anamkembea Pambuya kule nje. Ilikuwa shambulizi zuri sana ametengeneza Azam Football Club.
Lakini finishing yake Emmanuel Imam Mvuyekure. Sure boy Salma Abubakar. Sure sana hii. Emmanuel Mvuyekure penyeza penetration power, yes. Kibendera kipo juu kwamba Shabani Idi Chilunda ameotea. Huyo ni Mohamed Mkono Lantu kutoka Tanga. Penetration pass ya viwango kwelikweli vya lami, pasi ya mpenyezo wa viwango vya dunia. Dakika 45 za mchezo wa Ngao ya Jamii 2019 live kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam zimekamilika. Nyota mchezo kwa upande wa Simba akiwa ni Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub akifunga mabao mawili, wakati la Azam FC likifungwa na Shabani Idi Chilunda, striker ambaye amerejea akitokea kule Hispania katika timu ya CD Tenerife, akiwa amekuja sasa katika viunga vya Chamazi kule na amempatia bao moja wakitoka 2-1 katika dakika 45. Mimi ni Baraka Mpenja, Ngao ya Jamii 2019, Simba 2 Azam FC 1. Tukutane kipindi cha pili. Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia timu yao. Hii ni mechi ya kuashiria kufungua Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu mpya. Wakati huo Heri sasa anasema vipi tuanze kabumbu hii? Assalamu alaikum ya kwanza ikufikie popote pale ulipo unapotazama matangazo haya ya moja kwa moja. We shabiki wa kabumbu ama kandanda, assalamu alaikum ya pili ni kwa wewe ambao unatuangalia kupitia Azam TV, mchezo wa Ngao ya Jamii 2019, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Shiboub Deo Kanda anakia Shomari Kapombe anaochukua katika nafasi ile. Shomari Kapombe, Sharaf Aldin Abdurrahman Shiboub. Leo anawaka kweli kweli, nyota ya kikosi cha Simba Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub ameshapiga mawili, tandika mkwaju ambao Razak akaukataa. Bahati nzuri Yakubu alikuwa karibu sana na akaweka mambo yawe bie kwa Azam Football Club. Nini watafanya? Simba anaweka kule, Razak anaikataa maridadi kweli kweli, anaonyesha ubora. Jonas Gerard ni wale wale tena, Masai na MK14 Terminator. Simba anaondosha. Mwamuzi anasema twendeni. Ipo chini mchezaji wa Azam George Richard anamwekea katika nafasi ile, anawai goalkeeper Beno David, mchezaji wa Azam yuko chini. Kangwa Bruce inaonekana amepata maumivu, yuko chini na tayari anakwenda kusaidiwa pale. Azam FC wako nyuma kwa magoli 2-1, na katika historia ya Ngao ya Jamii Azam ametoa mara moja 2016. Alikwenda juu sana Bruce Kangwa, inaonekana amepata, alikwenda kutua kwa mgongo ule, inaonekana amepata maumivu makali, anasaidiwa pale uwanjani. Wakati wa mashabiki wa Simba wakiendelea kuanikiza kikosi chao kikiongoza 2-1. Wanaongoza kutoa Ngao ya Jamii ni Yanga wakiwa wamechukua mara 5 mwaka 2001, 2010, 2013, 2014, 2015. Mara tano hizo kwa Yanga. Mtibwa Sugar mara moja 2009. Wa filamu za kibongo wengi huita Bongo Movie iko hapa kushuhudia kabumbu hii. Wakati wa Ngao ya Jamii ilikuwa inawakutanisha mabingwa wa ligi kuu, tukio ambalo limesababisha maumivu kwa Bruce Kangwa. 2009 ilikuwa inakutanisha mabingwa wa ligi kuu na washindi wa pili. Wakati wa kombe la shirikisho la Azam Sports ilikuwa halijaanza. Kisa cha Simba kugoma 2009 ilikuwa ni kushinikiza kulipwa fedha zao za ubingwa. Anaonekana yuko vizuri, anajiweka sawa sawa. Bruce Kangwa ni moja kati ya watu wenye nguvu mahiri kwelikweli, wenye utashi wa kucheza kabumbu ya viwango vikubwa. Anamwacha kichwa wazi Oscar Masai leo anapambana. Chama Clatous watatu kwa watatu. Chama anajaribu kuvuka. Chama mwamba wa Lusaka huitwa Triple C. Clatous Chota Chama, fundi wa kabumbu, mtawala wa dimba, nyota kutoka kule Zambia, mchezaji wa zamani wa Lusaka Dynamo, ametumia ule msemo wa Kiswahili kwamba ukicheka na nyani utavuna mabua, lakini ukicheka na simba mfalme wa nyika kifo kinakusogelea. Akamkamua Oscar Masai, amewachambua wote, goalkeeper na mlinzi yule, hakuna aliyeona mpira ukipita pale pale walipo. Ni Triple C mwamba wa Lusaka anaweka bao la tatu kwa Azam Football Club, kwa Simba Sports Club. Shomari Kapombe anaiomba, anapita nayo. Shomari tena anaweka pembeni, Deogratias Deo Kanda, MK anakosa Dilunga. Sure boy anakwenda nazuiliwa kwa mbio elekezwa Simba Sports Club. MK14 amemzunguka pale Oscar, anaingia mwenyewe MK14. Meddie Kagere Terminator Mamba, jaribio zuri sana lakini ameshindwa kuwa na shabaha. Alimwacha Oscar mara hii akatafuta mbali kule, akawa amepiga juu. Mechi nzito, timu bora uwanjani, bandika bandua, hakuna kulaza muda hapa, hakuna kulala uwanjani, kinapigika tu kipute hiki. Shabani Idi Chilunda, Obrey Chola Chirwa yuko uwanjani, wadada ametolewa, bila shaka mwalimu anataka kubadilisha mfumo. Etenda Iragije, Masudi Abdallah anamwekea Buffalo nyati ule. Obrey Chola Chirwa mwenye nguvu zake anapambana pale. Sure boy Masudi Abdallah anaweka ndani kule, cheza goalkeeper Bernard David anaanzisha haraka. Simba anataka kufanya counter attack, watafanikiwa hii, acha tuone. Anaendelea kukamua, anamwekea MK14. Razaka anarudi, MK14 anaingia ndani vizuri kule, anapenyeza na anapoteza nafasi ile. Ilikuwa ni tight angle na tayari Chama alikuwa ameshaingia, alimlazimisha pembeni kule Yakub, akampiga tobo goalkeeper amekosa. Chama anambia vipi brother, ungeweka hapa terminate tena umeme.
Kwa mara nyingine, mara ya nne, Razaki Abarola anamwekea Captain Chumvi, pasi ndefu super hii sasa, Idi Kipagwile anacheza ndio Jodi sasa cheza vizuri kweli kweli, Beno David Kakolanya. Mabadiliko, Simba wameshaanza. Chama Triple C Shefa Butan anapambana bado, mwamuzi anasema nyanyuka. Chirwa Obrey anamwekea Hamahama Abdul Omar Salimini Idihoza anaichopa pasi nzuri, Kipagwile control nzuri kweli kweli, anapiga kijoti kile, anaichopu nzuri kweli kweli. Chirwa Obrey cheza goalkeeper Beno David Kakolanya. Shiboub tena mara nyingine, Chama ni hatari sasa hii, anawekea MK14, atafanya nini? Piga mpira ule mbinguni, utabaki juu, mpira utabaki juu. Yeye mwenyewe anashangaa ni mimi. MK14 Terminator Meddie Kagere, 4-1 wampoteza nafasi Simba. Chirwa Obrey cheza maridadi, anaingia katika penalty ile, Chirwa anaikata ile, naanza kudana Domayo! Woo! Frank Raymond Domayo amefanya nini? Hiki ni nini ninachokishuhudia? Beno David Kakolanya naona kama mimi, bila shaka yeye anaona tofauti kabisa. Anajiuliza ni mshale, ni cheche, ni risasi, ni nini? Frank Raymond Domayo anarudia alichokifanya Februari 22 mwaka huu, akifunga goli zuri sana. Angalia mkwaju. Operation la Chirwa alipiga V-pass ya viwango vikubwa. Mwana ukome, Beno unaenda wapi? Usije ukawa umechoka kucheza mpira, kiuno chako muhimu kaka. Nafasi nyingine sasa, Kipagwile, good chance kwa Azam, anamkamua. Oh, Sultani Wawa ameifuta na Chirwa alikuwa ameshaiomba. Kipagwile angekuwa na maamuzi ya haraka. 3-2. Kipagwile piga kona dhaifu, imetoka nje. Anatoka mfungaji wa magoli mawili, kiungo Msudan Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub, mmoja kati ya nyota wapya walioongezwa, na hili ni goli lake ambalo funga la pili hili, akiwa ameingia sasa Vieira Kahata. Huyu sio Kashata wala sio Kashasha jamani, huyu ni Francis Kahata kompyuta. Kama anachechemea, anashitua kijoti, anatesa ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam, all the way kutoka Nairobi, Kenya, kwa mabingwa kandanda wa Kenya Gor Mahia, nyota wa kimataifa wa Kenya akicheza Harambee Stars, anakwenda kushangiliwa na MK14 Terminator, pacha wake, meti wake akiwa Gor Mahia, Francis Kahata kompyuta anapiga bao la nne kwa guu lake la kushoto, guu la dhahabu, sijui guu la almafi ni nini hii? Razak amedive wapi? Amedive kujitahidi kucheza kwamba ametegua mguu au vipi? Kama amepata majeraha, kumbe azuga tu. 4.
Mahiri kweli kweli huyu, anaweka pasi ile kwa Richard Jodi. Tazama pasi iliyopigwa na Kipagwile, achana na jaribio zuri pia la Richard Jodi, maridadi mno hii. Kona ya nne, Kipagwile kwa ndani kule, Richard Frank Domayo, Raymond Obrey Chola Chirwa, nice receiving. Yana Erasto ni Buffalo striker, nyati nguvu nyingi, anamwekea pasi nzuri Jodi, cheza goalkeeper Beno David Kakolanya. Sultan Sergi Pascal ambia vipi, nacha upenyo vipi brothers, angalia hiyo pasi kijiko, pasi maridhawa ile, super sana imepigwa na Obrey Chama, anamwekea Francis Kahata. Kapombe, Mwamba Lusaka, Jonas Gerard Mkude Mta. Simba Sports Club, mfalme wa nyika, anatwaa ngao ya jamii kwa mara ya tatu mfululizo, 2019, 2018, 2017, lakini akitwaa ngao ya jamii mara ya tano kama ilivyo kwa Young Africans, 5-5. Watani wa jadi wa Kariakoo wanakabana katika kutwaa ngao ya jamii, kila mtu tano. Azam FC wanashindwa kufurukuta mbele ya Simba mfalme wa nyika. Frank Domayo, nahodha wa kikosi cha Azam leo, amefunga goli zuri sana, wakati Razak Abalora akiruhusu magoli manne. Hakika ulikuwa ni mchezo mkali, mchezo wa wanaume, mmoja kutoka Chamazi, mwingine Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni mechi ya 12 ya ngao ya jamii, jumlisha ngao ya hisani mwaka huo 2001. Simba ngao 5, Yanga 5, Mtibwa 1, Azam FC 1. Mechi ambayo imezalisha magoli mengi sana tofauti na matarajio bila shaka. Magoli 6 akifungwa katika mchezo huu ndani ya dakika 90. Simba akipiga manne 4G, Azam mawili. Hakika umekuwa ni mchezo wa kuvutia kweli kweli. Sasa ni rasmi msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2019-20 umezinduliwa rasmi.
Mchezo umemalizika hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Timu ya Simba imefanikiwa kushinda ngao ya jamii kwa mara ya tatu mfululizo baada ya mwaka uliopita kushinda pale Mwanza, lakini mwaka huu hapa katika uwanja wa Taifa amefanikiwa kushinda dhidi ya timu ya Azam FC ambapo amefanikiwa kupata ushindi wa bao 4-2 katika mchezo ambao ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili zikicheza kandanda safi. Niko na makocha, tusikie kwa uchache tu kile walichokiona katika mchezo huu wa leo. Kocha Etienne, umepoteza mchezo. Nini hasa ambacho umekiona katika mchezo huu wa leo ambacho kimepelekea umepoteza mchezo huu muhimu?
Kwanza ni kupongeza wapinzani, walipata nafasi akaitumia. Mimi nikapata nyingi sikuzitumia, kwa hiyo ndio football, ile experience ya wengine imewabeba, wamepata nafasi akaitumia. Kwa hiyo kwanza nashukuru Mungu nimetengeneza hizo nafasi, naenda kuendeleza kwa kile ambacho nilifanya na nipunguze makosa ya kuconcede, kwa sababu tumefunga goli ambazo ni naweza kaita kama ni mistake, ni error mistake, either individual, ila ndio hivyo, tunaenda kuifanyia kazi na imani kama huko mbele timu itafika.
Shukrani sana mwalimu. Huyo ni mwalimu Etienne Ndayiragije, lakini upande wangu wa pili ninaye Patrick Aussems. Kocha, congratulate, how about your views of this game today?
We made two mistakes.
Who cost us goals, so we will need to work on that. But because we were in trouble on long ball in the depths, but we control the game. We had opportunities. We scored 4 times, but we could have scored 2 or 3 goals more. But I told you we are not 100%. We play a team who is also in African League, and we made a serious game. So I told you before, this game was a preparation for next week, and it's also a trophy. So it's the first trophy of the season. I would like to congratulate my players.
It's your second time to win this trophy. How do you feel? But for Simba, it's a three time in a row.
We are competitors, so it means when this kind of competition, when we play, we need to bring something. And today it's a trophy. There are some competition who are not very interesting, but TPL, Champions League, here, the Charity Shield, it's a trophy between the best two teams in Tanzania. And I think that we show today who is the best team in Tanzania.
Thank you, sir, and congratulate.
Thank you very much.
Patrick Aussems huyo ambaye ameweza kuelezea furaha yake baada ya kushinda kwa mara ya pili mfululizo tangu aichukue Simba, ameshinda ngao hii ya jamii. Twende moja kwa moja tuwasikilize wachezaji nao nini wamekiona katika mchezo huu. Frank Domayo, mmepoteza mchezo ambao kwa dakika nyingi tumeona mkiumudu na mkicheza vizuri zaidi, lakini mistake ndogo zimepelekea mmepoteza mchezo. Kulikoni hasa?
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Kikubwa mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Naweza nikasema hivyo. Kilichobaki kwamba tunaangalia ligi inaanza, tutafanya marekebisho. Kocha akaona mistake, tutafanya marekebisho mechi zinazokuja za ligi tuweze kuwa bora na tuweze kufanya vizuri zaidi.
Shukrani sana Domayo. Chilunda, ni mchezo wa kwanza wa kimashindano kwa kipindi kirefu tulikuwa hatujakuona ukicheza hapa nyumbani. Leo umeingia na umeweza kufungua pazia la magoli kwa upande wa Azam katika magoli mawili waliofunga. Unajisikiaje hasa kurejea na kufunga katika mchezo muhimu kama huu leo?
Najisikia vizuri, nimeweza kuingia kuisaidia timu yangu kufunga goli. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama hivyo. Kwa tumeona makosa yetu na tutajipanga kwa ligi inavyoanza, tunajua tunaanzia wapi, lakini hii imekuwa ni vizuri kwetu sababu tunajua level yetu iko vipi, tunahitaji kurekebisha nini. Kwa kila kitu kitaenda poa inshallah.
Umerejea TPL, umezoeleka kuwa ni moja kati ya washambuliaji Tanzania wana uwezo mkubwa wa kufunga. Unawaambiaje mashabiki wa Azam?
Tumuombe Mungu afanye wepesi wake kama ilivyokuwa, nitajitahidi na Allah naye atajalia, na wachezaji wenzangu pia watanisapoti, nitafanya mambo ambayo nilikuwa nafanya tena zaidi hapa.
Shukrani sana.
Asante.
Shabani Idi Chilunda. Lakini upande wangu wa pili ninaye mfungaji wa mabao mawili ya Simba, anaitwa Sharaf Eldini Ali Abdurrahmani Shiboub, ambaye hii leo ameweza kutupia bao la kwanza na bao la pili kati ya manne yaliyofungwa na Simba. Shiboub, how about your views of this game today?
First, congratulations for all fans Simba Club. And it's very hard match against a good team, very good team, Azam, and they have a good player. And we lose first, but we come back again, and it's good for us to begin this season in Tanzania to take this cup.
2 goals to score today. How do you feel as a player?
Normal, I'm very happy. No, I'm very happy, and I'm happy for all fans. This for me is nice begin, it's nice, very nice begin, and I hope to keep that all the time in all match.
Thank you and congrats.
Thank you.
Shiboub huyo akiweza kuelezea kile ambacho alichoweza kukifanya katika mchezo huu wa leo, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa wa kimashindano aliocheza hapa kuelekea kuifungua TPL. Tuelekee kwa Baraka Mpenja ambaye atatusimulia zaidi kule ambako medo zinagaiwa pamoja na ngao yenyewe ambao wataichukua Simba hii leo.
Shughuli sasa ndio inaanza. Waamuzi wa mchezo huu Henry Sasi, Frank Komba, Johnny Siarukia, lakini pia Liunda yuko pale mtathmini wa waamuzi, bila kumsahau kamishna wa mechi Cyprian Kuyava kutoka Iringa. Waamuzi walikuwa ni sita, katikati ya Risasi, mwamuzi msaidizi nambari 1 Frank Komba Dar es Salaam, nambari 2 Mohamed Mkono kutoka Tanga, mezani Fernand Chasha kutoka Mwanza, Wakati goli la kaskazini alikuwepo Jonis Rukia kutokea Kagera, goli la kusini Martin Sanya kutoka mji kasoro bahari Morogoro, Tanzania. Wanakwenda kuvaa medali sasa za fedha Azam FC ambao wamepoteza mchezo huu wakiongozwa na Kipagwile Idi, captain akiwa nyuma, Frank Raymond Domayo, Abdul Haj Omar Hama Hama akifuatiwa na Yakub Muhammad, wakivalishwa medali si haba. Kidawa na tabasamu kwelikweli na nyota wa kimataifa wa Tanzania Domayo Frank Bruce Kangwa, kama kawaida, moja kati ya wachezaji nyota sana wa Azam, Richard Jordi, Salimini Idi Hoza. Azam FC wakiwa wametwaa ngao ya jamii mara moja tu katika historia mwaka 2016. Mahundi akipongezwa na Kidau. Mwadini Ali Mwadini, goalkeeper nambari 2 wa Azam, Masudi Abdallah Kabae, na huyu ni Daniel Amo ambaye hajacheza mchezo huu, Emmanuel Mvuyekure. Washindi sasa ni zamu yao. Hassan Dilunga HD akiongoza msafara wa Simba na simu yake ile, anakwenda kupiga selfie kanga foto ekotute ya Kofi Antoine Charles Olomide. Naye Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman, mfungaji wa magoli mawili ya Simba, amekwenda kuchukua selfie pale. Hassan Dilunga HD, tabasamu la HD, high definition. Goalkeeper Salim nambari 2 huyo hajacheza leo. Beno David Kakolanya navalishwa medali pale na Dewji Mohamed Mo, moja kati ya watu muhimu sana wa kikosi cha Simba ama Simba Sports Club, klabu ya Simba, na mara zote akiwa mwekezaji Simba imekuwa ikifanya vizuri sana. Mwaka ule 1993 wakicheza fainali ya kombe la CAF, familia ya Dewji ikiwa chini ya Azim Dewji ilifanya vizuri sana, wakayeyuka. Lakini aliporejea Mo akiwa kijana mdogo 2003, Simba wakafika hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika tena wakiwatoa mabingwa watetezi Zamalek ya Misri. Hapa ni mwendo wa selfie, Gadiel Michael Kamagi akichukua picha kumbukumbu na wenzake. Anaonekana ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, Dela Boss, Yasin Gembe, mzee Somo Somo, ye yupo tu. Utano ukiendelea, Jonas Gerard Mkude akiwa yupo pale na akina Seji Pascal Wawa Sultan. Sasa ngao ya jamii ikiwa imebebwa pale na Warimbwende kwenda kukabidhiwa nahodha wa kikosi cha Simba John Raphael Bocco, anapewa au anakabidhiwa na Wallace Karia, rais wa TFF Mohamed Dewji naye akishikilia. Simba ni washindi wa ngao ya jamii 2019 live kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakishinda ngao ya jamii mara tatu mfululizo, mara tano kwa ujumla. Hizo mara tatu ni 2017, 2018 na 2019. Ameiba, anasepa nayo, mwambia vipi, lete bana. MK14 Terminator huwa haishiwi masiara. Wenzake wanatabasamu, nenda nayo hapa, akamwambia hii nabeba nayo, mimi naondoka nayo. Mfungaji bora msimu uliopita wa TPL Aishi naye anaichukua vipi? Kaambia acha bana, acha kuleta utani. MK14 Terminator, nguvu ya mamba Kumai, striker wa kimataifa wa Rwanda. Wakamwambia acha basi hapo tuchukue picha. Wachezaji wa Simba wapo katika furaha wakitwaa ngao ya jamii, wakianza msimu 2019-20 kwa ushindi na kutwaa ngao hii ya jamii. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mohamed Dewji Mo bila shaka anasema uwekezaji unalipa.
Wachezaji wako na bosi pale. Simba ni washindi wa ngao ya jamii. Haji Sunday Manara, ile furaha yake si ya kawaida sana kama alivyozoeleka. Hatimaye kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wewe shabiki ulioshuhudia mpambano huu, sherehe hizi popote pale ulipo, Simba Sports Club wakifurahia. Tyron dos Santos da Silva, Brazil ambaye anaanza kuvaa medali kwa mara ya kwanza, lakini anaonekana Henrique da Silva tena. Simba wakikamilisha usiku huu kutoka maeneo ya Temeke Chang'ombe, Dar es Salaam, wakiwa ni washindi. Marhaba, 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 yaani mara tatu mfululizo. Azam akipoteza kwa magoli 4-2. Shangwe inaendelea kama kawaida, ambapo wachezaji benchi la ufundi la Simba wote wanafurahia. Na hizo ndo takwimu za dakika 90. Magoli ni 4-2, mashuti mamelenga lango ni 7-4, yale ambayo kulenga lango shots off target ni 3-3, kona ni 2-4, fouls ni 15-22, offside ni 1-1. Kadi za njano zimetoka 4 kwa Azam Football Club. Hakuna kadi ya njano kwa Simba, hakuna kadi nyekundu pia. Umiliki wa kandanda asilimia 60-40 katika dakika zote 90, Simba akitwaa ngao ya jamii. Magoli ni 4-2 dhidi ya Azam Football Club. Mimi naitwa Baraka Mpenja, sauti ya radi kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ewe shabiki wa kandanda popote pale unapotupata katika ulimwengu wa soka, karibu sana katika msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda Tanzania TPL 2019-20 ndani ya Azam TV, burudani kwa wote. Assalamu alaikum wassalam, bye bye.